Ni kile kitendo kilichofanywa na serikali hii kusimamia kila sarafu na kuhakikisha sarafu hii inapelekwa mpaka kule kwa wananchi kijijini, vitongojini, na serikali kuisimamia sarafu hiyo mpaka huko itekeleze kile ambacho kimedhamiriwa. Tuliweza kukusanya kodi, lakini hazikusimamiwa na wala hazikufuatiliwa mpaka huko chini. Lakini serikali yenu ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba kila sarafu inayokusanywa inarudi kwa mwananchi mwenyewe. Na ndani ya utumishi wa umma, moja kati ya shughuli kubwa ambayo tulifanya ni kudhibiti nidhamu ya watumishi wa umma, ili watumishi wa umma wajue kabisa kwamba yeye ni mtumishi na yuko chini ya wananchi na anawajibika kumtumikia kila mwananchi. Na kwenye eneo la fedha hizi, kila mtumishi wa umma tulimtahadharisha juu ya fedha hii, kila tunapoileta huku iende ikafanya kazi kadhaa, lazima kazi hiyo iweze kufanyika. Na kwa kweli tumeanza kuona hata huduma zao kwa wananchi sasa, wananchi wanaanza kuhudumiwa kwenye ofisi zetu za serikali. Lakini pia hata kuhifadhi fedha, tumeanza kuona miradi inatekelezwa huko kwenye maeneo ya wananchi, na mkakati huu utaendelezwa kwenye serikali ijayo pale ambako mtapiga kura ya ndio kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na madiwani wetu na wabunge wetu. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Serikali ya awamu ya tano oye! Yako maeneo mengine yamefafanuliwa kwenye ilani hii, na maeneo haya ni yale ambayo sasa yanasisitiza kuhakikisha kwamba serikali itakayoundwa lazima ihakikishe inatekeleza au inasimamia kutoa huduma za jamii kwa wananchi. Tunapozungumzia huduma za jamii hapa tuna upana mkubwa kabisa. Tuhakikishe kwamba shule zinakuwepo, vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya zinakuwepo, lakini pia maji, huduma kama hizo, umeme, kusimamia masuala ya kilimo, kila sekta ambayo inamgusa mwananchi lazima itekelezwe. Hayo ni moja ya maagizo ya ilani hii yaliyowekwa kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie serikali itakayoundwa baadaye itatekeleza haya na kusimamia kikamilifu ili kila mwananchi aweze kuhudumiwa huko huko aliko kupitia maeneo ambayo yanamgusa kila siku. Lakini bado ilani yetu hii imeendelea kusisitiza swala la ulinzi na usalama kwenye nchi yetu ambalo ni muhimu sana, na hatuwezi kuzungumza swala la maendeleo kama swala la ulinzi na usalama haliwezi kupata nafasi. Na ili nchi hii iendelee kuwa ya amani, ni lazima tujiridhishe kunakuwa na ulinzi kamilifu kwenye maeneo yetu na maeneo yote kubaki salama. Na huu ni wajibu wetu sote, serikali iliyoko madarakani na wananchi. Na naposema wananchi, manake ni wote, bila kujali vyama, bila kujali mambo mengine yote. Lazima tuhakikishe nchi yetu inabaki kuwa salama. Kwa hiyo ilani yetu imeendelea kusisitiza haya na kuisemea namna na kuyasemea yale yote ambayo tunahitaji pia yatekelezwe katika kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu unakuwepo. Ndugu wananchi, leo hii ninapokuja kwenu lazima niwahakikishie kwamba utekelezaji wa ilani iliyomaliza muda wake umekuwa mzuri sana, na ninapokuja mbele yenu kuja kuomba ridhaa kwenu ya kuruhusu serikali hii iendelee kushika madaraka na iendelee kuwahudumia, tuna uhakika kwamba serikali yenu iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi ndiyo ambayo tunakuja kuiombea ridhaa ili tuunde serikali chini ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekeleza ilani mpya ambayo imesheheni mambo mengi yenye faida kwenu. CCM oye! Manyara oye! Manyara safi!